Kwa upande wa Suzi bado naamini kwamba ana nafasi ya kuweza kulipiza kisasi. Sasa ikumbuke kuwa siku jinsi ambavyo zinavyokwenda basi ndio anajikuta mpweke, na hapo tumeweza kuona kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kumkumbuka Mungu wake na kusema kwamba kwa nini Mungu unaniacha, kwa nini napitia haya? Hii ikimaanisha kwamba yupo katika hatua ya majuto. Sasa hii ni mwanzo mpya kabisa kuanza kujutia kabisa. Sasa nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja, kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha nikualike moja kwa moja niweze kualika tuweze kuzungumzia ili kusudi niweze kuangazia juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri kama tulivyoona katika sini hii ambapo kwa upande mzima wa Suzi anajutia kinoma noma. Kwa sasa ni hatua ambayo tunaelekea mwishoni mwishoni. Kwa sasa hivi kuna matukio mengi sana ambayo bado hayajabi developed, lakini kama unavyoona ni kwamba kwa sasa kinachokwenda kujiri ni ndoa ya huyu ambaye ni mwanetu John pamoja na Sandra ndio wanaokwenda kufunga ndoa. Lakini kwa sasa hivi mambo mapya kabisa yaliyopo kwa sasa ni swala zima la huyu ambaye ni Winnie na King ambapo kwa sasa ni wapenzi. Lakini matimbwili na visa vyote kwa upande mzima huyu ambaye ni Suzi bado hajaisha, bado ataendeleza. Sasa kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi nitoe shukrani zangu za dhati, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Kwanza kabisa hadi hivi sasa bado ni majonzi, kama unavyojua ni kwamba zimepita siku chache tu mara tu baada ya Semeni kuweza kufariki. Ni wakati ambao hadi hivi sasa bado kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mwamba mwenyewe, huyu ambaye ni Mzee Tano, bado anachanganyikiwa sana, ni bado haamini juu ya kile ambacho kilichojiri, yani bado hajaelewa kabisa kutokana na mazingira yale, bado anaamini kwamba kuna changamoto kubwa sana. Kwa hivyo ni kama anajutia. Lakini kwa upande mzima wa huyu ambaye mwanetu huyu bi mkubwa huyu ambaye ni Naomi, yeye anafurahia sana kwa sababu anajua ndio hivyo kashapata nafasi tiketi ya moja kwa moja ya kuweza kuingia kwenye ndoa. Kwa hivyo ni kama vile anafurahi. Sasa wakati anaongea na huyu ambaye ni anaongea moja kwa moja na Mzee Tano, anamueleza namna gani hasa jinsi mambo yalivyo, lakini anampasha jinsi gani hasa kwa upande wake anavyoona, lakini pia akijaribu kudokezea ni kipi hasa alichokipanga au kuweza kuona namna gani aweze kufanya, hali ambayo inaashiria wazi kwamba hapa bado kuna kibarua kizito sana ambacho kipo, ambapo kiufupi bado kazi ni nzito kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo kuna vitu vingi sana ambavyo vipo, na ukiangalia hapo kwa namna hiyo kunakuwa na hali ambayo kiufupi inakuwa inachanganya sana. Sasa tuje katika upande mzima wa Winnie pamoja na King. Winnie na King kwa sasa tunaweza tukasema kwamba wamekubaliana wataishi pamoja, lakini sasa katika penzi lao ambalo lipo kwa sasa na linazidi kung'ara, kuna changamoto kubwa sana ambayo imeingia hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzi. Suzi kama ulivyoona aliweza kuelekea pale na lengo kubwa ni kwamba alikuwa akihitaji msaada kutoka kwa huyu ambaye ni John, kutoka kwa King. Sasa msaada wake ni ule ule, bado hajakata tamaa kuweza kupambania penzi lake yeye pamoja na John. Yani bado ana ndoto za kuweza kupambana, hasa kuweza kuhakikisha kwa upande wake binafsi anapambania kuweza kuona namna gani atakavyopata penzi lake yeye pamoja na John ili kusudi kuweza kuhakikisha anarudi. Sasa kaona karata yake ya mwisho kabisa iliyobakia, karata ya pekee kabisa ni karata ya huyu ambaye ni karata ya King. Anaamini kwamba King anaweza kumsaidia kwa asilimia kubwa. Kwa sasa King hana msaada wowote kwa namna hiyo. Jaribu kuangalia hata mazingira yale, King kwa sasa hivi msaada haupo kabisa, kwa sababu hata yeye pia mahusiano yake na John tunasema kwamba kwa asilimia kubwa sio mazuri. Kwa hivyo swala hilo linaweza likapelekea mambo yasiweze kuwa mazuri, hasa kwa upande wa namna mambo yalivyo. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo kibarua bado ni kizito na sijui hapo itakuwaje. Yaani hapo haiwezi ikawezekana kabisa. Lakini kwa upande mzima wa Suzi, yeye anaamini kwamba King anaweza akamsaidia, ndio maana kaenda. Na kitu pekee ambacho anaamini kwamba kitakwenda kuhakikisha kwamba kinaleta kikwazo au kinasababisha mambo yaweze kuwa mengi ni swala zima la yeye kutaka kuweza kuvujisha siri zake, kwa sababu anaamini kwamba kama akitaka kuvujisha siri yake ile siri yake ya kwamba ataje yale yaliyojiri hapo awali au hapo nyuma, Kwamba yeye ndiye aliyehusika kwenye swala zima la kuweza kumteka Sandra pamoja na Winnie kipindi kile, basi anaamini kwamba kama akifanya hivyo basi inaweza ikapelekea kukaa na utofauti ambao kiufupi utaleta picha ambayo au sura ambayo baadaye watakuja kuifanya iweze kuwa ya kitofauti zaidi. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa au kwa namna hiyo, basi hii inamfanya labda aweze kufikiria kwamba ni namna gani hasa atakavyowini mchezo huu na kuweza kuona anakuwa mshindi katika swala hili, kitu ambacho ni kigumu kinoma noma. Sasa wakati haya anajiri, mambo yanazidi kunoga kwelikweli, na hapa tupata nafasi pia kuweza kudokezwa kwamba tayari Tina alishakwisha kufariki na aliyemuua alikuwa ni Winnie. Sasa lakini pia kule kwa Masailo napo mambo ni moto, kumekucha balani zito, ambapo kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu bidada ambaye ni mke wake wa Masailo bado na yeye haamini, yani hataki kuelewa kwa sasa, yani bado anajutia kwamba ilikuwaje kuwaje mke wake, mume wake ambaye ni Masailo akatoka nje ya nchi. Sasa kwa sasa hivi John pamoja na Mzee Tano wako sawa, yani wanaelewana kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, basi hii inadhihirisha wazi kwamba mambo yako sawa na hakutakuwa na shida yoyote. Kwa hivyo mambo yatazidi kuwa moto kweli kweli, na hali ya sasa itarejea vizuri na mambo yatakuwa sawa kabisa. Japo ndo hivyo tena, kama unavyojua Mzee Tano huwa anabadilika badilika, lakini kwa sasa hivi mambo ni mazuri. Sasa Suzi tena ndo hivyo, Winnie kamwambia vizuri kabisa, kamweleza Sandra kwamba kwa sasa mambo ni moto, ndoa inakwenda kufanyika, wale wanakwenda kupendana vizuri, na Sandra kamwambia kwamba ni vyema aweze kumsikiliza. Kwa hivyo Winnie hana shida. Sasa tukija katika upande mwingine wa Sandra, wa Suzi. Suzi kwa sasa kuna jambo linakwenda kumkuta katika hatua inayofuata ambapo itakuwa ni moto kweli kweli. Kwa hivyo usikose, usitamani kukosa. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na huu ulikuwa ni uchambuzi. Tukutane muda saa mwingine, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Swali ambalo King ameweza kuulizwa na Winnie ni swali ambalo kiufupi majibu yake yanaweza kuwa ni magumu sana, kwa sababu hilo linafahamika kabisa na huyu Winnie anajua kabisa kwamba King anampenda. Sasa lengo la kumuuliza hivi ni swali ambalo limekaa kimtego sana, kwa sababu anahitaji aweze kujua kwamba je, kweli anampenda Sandra? Na hili ni swali ambalo ukiulizwa na umetoka kuongea naye, basi unaweza ukawa umewekwa kwenye mtego. Kama ukithibitisha kwamba kweli unampenda, basi kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie, basi anaweza akakasirika na kuweza kuondoka. Na ikumbuke kuwa tayari kwa upande mzima wa King ameshakwisha kumthibitishia na kukiri kwamba kwa sasa kaamua aweze kuwa na yeye. Yani maana yake ni kwamba kakubaliana na nini na kile hasa ambacho kwa sasa anakiona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ni kwamba hapo ni kibarua kizito sana.
Sasa mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina. Hapo hapa unazungumza uchambuzi. Sasa tukianza mwanzo kabisa, alafu kisha nitakwambia ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika matukio yajayo, lakini pia tukijaribu kufikiria na kutazama. Kwanza kabisa, kama unavyojua, katika hatua iliyopita tuliweza kupewa taarifa kwamba msiba tayari umeshakwisha kutokea. Ni manake huyo ambaye ni mamake na John ambaye ni Semeni amefariki, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tayari ameshazikwa. Sasa ni siku nyingi kweli kwamba inaonyesha hatukuona mazishi, hatukuona nini, kuaga mwili, ni vitu ambavyo tunajua kabisa ni kwenye kuigiza. Mhusika kamili yupo hai kabisa na dunda na anakuaga location, anakuwa anaangalia wengine wanavyoigiza. Kwa hivyo hilo linafahamika. Lakini kwa hivyo wameamua kwenda makaburini ili kusudi kuweza kuleta uhalisia wenyewe wa kile ambacho walichokuwa kikizungumza kwamba kimetokea kweli, yani ni kweli kwamba kimetokea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kwa namna hiyo, hapo ndipo kazi ilipo kinoma noma. Kwa hivyo habari ndo hizo. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na hali inazidi kuwa tete, ambapo unapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha ni mapya sana. Sasa haya maisha je, yatakuwa mabaya kwa upande mzima wa Suzi au kwa nani? Kwa sababu Suzi hadi hivi sasa ameshampoteza mama yake na imekuwa ni siri yake ambayo hataki mtu yote aweze kuizungumza au kuongea, kitu ambacho kiukweli yeye kwa upande wake anaona ni sahihi, lakini itakiwa aweze kupewa taarifa. Sasa pindi ambapo taarifa zitakapovuja, hapo ndipo maswali yatakapoibuka kwamba alikuwa wapi siku zote hizo kuweza kuwapatia taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachomsibu kwa sasa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ni kazi kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni moto kweli kweli, wamelia wamelia, lakini baadaye tumeweza kuona katika mazungumzo ya upande mzima wa huyu ambaye ni Mzee Tano pamoja na mtoto wake John ambaye ni mtoto wa kambo, akimueleza kwamba kwa sasa yupo tayari kuweza kumruhusu aweze kumuoa. Lakini kuna kitu kipi ambacho kimeweza kuibuka kwamba Sandra ana matatizo ambayo aidha yanaweza kupelekea akafariki. Sasa hii imekuwa ni siri yake ya muda mrefu ambayo anaijua yeye pamoja na daktari, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kuambia. Sasa sababu kubwa ambazo kwa upande wake yeye anaziona ni sahihi kutokuambia ni nini hasa ambacho kinachomsumbua kwa sasa ni kwamba anaamini kama endapo akiwaambia, akiwapatia hizo taarifa kwamba yeye anaumwa ugonjwa ambao unaweza ukasababisha aweze kufariki, basi kwa upande wake binafsi anaona ni kwamba tukio hilo la kuweza kuwapa taarifa linaweza kusababisha au kuweza kupelekea kwamba aidha kwa namna moja au nyingine hali au matumaini yaweze kukatika kabisa ya John. Lakini kama unavyojua, mficha maradhi mauti humuumbua. Hilo ndio ambalo huwa sana sana lipo, kwa sababu kama ukiwaambia kwamba imagine wewe unaumwa kitu fulani, unajua kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama una tatizo lolote, kuwa na marafiki ambao unaweza ukawaelezea changamoto yako, ambapo uweze ukajua kunaweza kukawa na dawa ugonjwa ambao unaumwa. Kunaweza kuwa na mtu ambaye aidha aliwahi kuugua huo ugonjwa alafu kisha ukajikuta unapata matibabu au dawa za asili ambazo zinaweza zikakusaidia fasta fasta na kuweza ukawa sawa kabisa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa kwa namna hii inaonyesha wazi kwamba hapa Sandra inabidi aweze kuambia ukweli juu ya kile ambacho kinachoendelea, ili kusudi pindi watakapojua ukweli basi iweze kuwa rahisi kwa upande wao binafsi kuweza kuona ni namna gani hasa wataweza kumsaidia kuepukana na hili swala ambalo kiufupi linakuwa ni changamoto kwa upande wake. Kwa hivyo binafsi inabidi aweze kuzungumza. Sasa kwa sasa maandalizi ya ndoa inabidi yaweze kuanza kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sandra na King, kwa sababu kama unavyojua ndo tayari wameshakwisha kuruhusiwa waweze kufunga ndoa. Yani hapo mambo yanavyokwenda basi inakuwa ni moto kweli kweli. Lakini bado kwa upande mzima wa Sandra, yeye bado ana maumivu mazito sana, kwa sababu anahisi kwamba ugonjwa anaoumwa basi unaweza kumsababishia au kumletea madhara kutokana na kuwa na hali ambayo aidha yeye anaona kwa upande wake namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ukijaribu kutafakari na kuweza kuona hiki kitu, basi utagundua hapo kibarua ni kizito kinoma noma. Mambo ni moto, mambo ni mazito kinoma noma. Kwa hivyo kwa sasa jambo lililopo hapo kati ni kwa upande mzima wa Sandra ambapo ana changamoto hiyo. Kwa upande mzima wa Suzi ameweza kukutana na Naomi Akaweza kuja Suzi alikuwa jaribu kutaka kurusha kibao moja kwa moja akadhibitiwa na kuambiwa kwamba anabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu kinachofuata hapo atajua hajui, kwa sababu kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Naomi hataki masiala kwa sasa, yani hataki ile mazoea, kwa sababu kwa sasa hivi kile kitu ambacho kilikuwa kinampa kikwazo kwamba aidha kwa namna moja au nyingine kwamba Mzee Tano angeweza hata kurudiana na mke wake yule ambaye alikuwa Semeni. Kwa sasa hivi hamna hicho kikwazo. Kwa hivyo anaona ni kama kwa asilimia kubwa hakuna wasiwasi yoyote. Kwa hivyo inabidi kuweza tu kuwa makini na hawa watu ambao ni wadogo wadogo ambao wanataka kuweza kumrudisha nyuma. Kwa hivyo mambo ndio hayo. Sasa katika sehemu ambayo nitakufahamisha kwamba kwa upande mzima wa King atamueleza ukweli kwamba mimi kiukweli Sandra nilikuwa nampenda, japokuwa ndio hivyo tena. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Swali ambalo King ameweza kuulizwa na Winnie ni swali ambalo kiufupi majibu yake yanaweza kuwa ni magumu sana, kwa sababu hilo linafahamika kabisa na huyu Winnie anajua kabisa kwamba King anampenda. Sasa lengo la kumuuliza hivi ni swali ambalo limekaa kimtego sana, kwa sababu anahitaji aweze kujua kwamba je, kweli anampenda Sandra? Na hili ni swali ambalo ukiulizwa na umetoka kuongea naye, basi unaweza ukawa umewekwa kwenye mtego. Kama ukithibitisha kwamba kweli unampenda, basi kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie, basi anaweza akakasirika na kuweza kuondoka. Na ikumbuka kuwa tayari kwa upande mzima wa King ameshakwisha kumthibitishia na kukiri kwamba kwa sasa kamua aweze kuwa na yeye. Yani maana yake ni kwamba kakubaliana na nini na kile hasa ambacho kwa sasa anakiona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ni kwamba hapo ni kibarua kizito sana. Sasa mambo ni mazito na ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network. Kama mara ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina. Hapo hapa unazungumza uchambuzi. Sasa tukianza mwanzo kabisa, alafu kisha nitakwambia ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika matukio yajayo, lakini pia tukijaribu kufikiria na kutazama. Kwanza kabisa kama unavyojua, katika hatua iliyopita tuliweza kupewa taarifa kwamba msiba tayari umeshakwisha kutokea. Ni manake huyo ambaye ni mamake na John ambaye ni Semeni amefariki, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tayari ameshazikwa. Sasa ni siku nyingi kweli kwamba inaonyesha hatukuona mazishi, hatukuona nini, kuaga mwili, ni vitu ambavyo tunajua kabisa ni kwenye kuigiza. Mhusika kamili yupo hai kabisa na dunda na anakuaga location, anakuwa anaangalia wengine wanavyoigiza. Kwa hivyo hilo linafahamika. Lakini kwa hivyo wameamua kwenda makaburini ni kusudi kuweza kuleta uhalisia wenyewe wa kile ambacho walichokuwa kikizungumza kwamba kimetokea kweli, yani ni kweli kwamba kimetokea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kwa namna hiyo, hapo ndipo kazi ilipo kinomanoma. Kwa hivyo habari ndo hizo. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na hali inazidi kuwa tete, ambapo unapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha ni mapya sana. Sasa haya maisha je, yatakuwa mabaya kwa upande mzima wa Suzi au kwa nani? Kwa sababu Suzi hadi hivi sasa ameshampoteza mama yake na imekuwa ni siri yake ambayo hataki mtu yote aweze kuizungumza au kuongea, kitu ambacho kiukweli yeye kwa upande wake anaona ni sahihi, lakini itakiwa aweze kupewa taarifa. Sasa pindi ambapo taarifa zitakapovuja, hapo ndipo maswali yatakapoibuka kwamba alikuwa wapi siku zote hizo kuweza kuwapatia taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachomsibu kwa sasa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ni kazi kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni moto kweli kweli, wamelia wamelia, lakini baadaye tumeweza kuona katika mazungumzo ya upande mzima wa huyu ambaye ni Mzee Tano pamoja na mtoto wake John ambaye ni mtoto wa kambo, akimweleza kwamba kwa sasa yupo tayari kuweza kumruhusu aweze kumuoa. Lakini kuna kitu kipi ambacho kimeweza kuibuka kwamba Sandra ana matatizo ambayo hiza yanaweza kupelekea akafariki. Sasa hii imekuwa ni siri yake ya muda mrefu ambayo anaijua yeye pamoja na daktari, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kuambia. Sasa sababu kubwa ambazo kwa upande wake yeye anaziona ni sahihi kutokuambia ni nini hasa ambacho kinachomsumbua kwa sasa ni kwamba anaamini kama endapo akiwaambia, akiwapatia hizo taarifa kwamba yeye anaumwa ugonjwa ambao unaweza ukasababisha aweze kufariki, basi kwa upande wake binafsi anaona ni kwamba tukio hilo la kuweza kuwapa taarifa.